Ndugu zangu, jamani karibuni sana.
Asante tajiri.
Asante mzee.
Sasa bosi, mimi sitaki sana nichukue muda wako. Leo ndo tunaenda kuanza ile swala letu rasmi.
Okay. Haina haja kupoteza muda. Unaona? Kwa hiyo hili swala mfanye kwa sababu unajua kiukweli imekuwa kama mapema sana mimi kiukweli.
Usijali. Tajiri, mimi nipo kwa ajili yako bwana, usijali. Mimi nikutoe hofu tu kwamba ondoa shaka.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani Pili ni wa kwako, ila tu kikubwa uzingatie swala la maokoto. Sawa sawa, mpa watoto mjini anaita.
Hilo sitie shaka ndugu yangu. Wote ndugu zangu, yani msitie shaka kabisa kwenye hilo swala mwanangu, lazima nizingatie kwa sababu naelewa, kwa sababu ukweli nimekuwa mapema, nimekuwa kama mchizi hivi, nimepagawa. Kiukweli nampenda sana Pili. Yaani kwa gharama yoyote nitafanya.
Tajiri.
Umezama katika penzi lake.
Ya, naam.
Yaani hii tajiri lazima uishiwe power. Yaani tajiri Pili ni wa kwako, sio na haraka. Ila tu kuna kipengele kidogo kuhusu yule kaka yake. Kwa sababu jana nimekutana naye, alimind sana kwa sababu gani mimi nimekupeleka wewe pale. Na anataka kunizingua, lakini mimi nikampoza kwamba nitakapoonana naye popote mimi nitampatia chochote, yani asijali. Na hiyo ndio ikawa punya punya yangu. Lakini bila hivyo, yaani ile nilikuwa namtajia jina la ukoo la babu yake, jina la utoto la babu yake mza bibi yake. Itabidi ilibidi nilitaje pale ndio jitokeze.
Hamna noma, hakuna shida yoyote. Kwa huo mpango utaufanya sasa hivi kwa sababu pia nataka nielekee kazini, ndio nilikuwa najiandaa actually. Kwa hiyo kisha kukamatisha hapa alafu mambo yaende. Mimi nawaamini sana ndugu zangu, ndugu yangu hapa pia nawaaminia kiukweli jamani. Msiniangushe. Wallahi, yani da. Yule mtoto mimi nampenda. Yaani nyenyewe mtafurahi. Yaani yule akiingia tu ndani ya nyumba, nyinyi mtafurahi. Ngoja ni basi niwachukue chochote. Si ndio eh?
Poa. Kwa hiyo bosi, zingatia maokoto. Maisha hiyo.
Ila mwanangu leo umezidi umbea.
Baba, mjini hapa tuna kazi ya kufanya, tunakula kupitia mdomo sisi.
Baba, wewe mbinguni utapasikia na umbea umbea wako.
Unaenda karudi.
Kuna mmoja hapo sijui umepiga pigaje.
Mtoto kama haya akishua lakini anapiga matipa.
Ndugu zangu. Bana, kwa hiyo mko wawili mtagawana sasa, si ndio?
Tajiri.
Hamna shida. Basi sawa.
Basi hili limeisha tajiri.
Nadhani
Kwa mambo mazuri kama haya sasa. Hii Pili wa kwako tajiri.
na kwa nawaaminia.
Oya, 5,000 52 hapo ipasue.
Tulia sasa.
Ipasue hiyo 5,000 52.
Oya, ngoja babu. Watulia kwanza hii. Subiri.
Haina shida tajiri.
Tajiri ngoja tumalizane.
Power, naishi hapa, penzi lako mizani mizito, naishi hapa.
Za asubuhi.
Salama babu, karibu.
Asante.
Yaani hapa nilikuwa nakuwaza muda sio mrefu kwamba nikimaliza hapa kufua ndiye nikuletee hela yako.
Sawa, ndio nimeshafika basi. Nilikuwa naomba unipatie ili niendelee na safari zangu.
Okay. Ngoja sasa nikufuatie hela ndani.
Sawa, Dapili, chukua hii hapa. Iliyobaki nitakuletea baadaye.
Hivi Naomi, kwa nini lakini tunafanyiana mzaha? Pesa yangu umekaa nayo mwezi mzima, kweli leo unanipa 4,000?
Dapili, sasa hivi hela ngumu. Naomba tu nivumilie, nikimaliza kufua jioni nakuletea hela yako iliyobaki.
Hata kama Naomi, kweli leo nakudai 20,000 unanipa 4,000.
Afu Dapili, kuna kitu nataka nikwambie. Mdogo wako Mwajuma sijapenda kitu anachonifanyia. Yaani akija hapa ananijazia majirani, eh?
Naomba mpaka jioni uniletee hela yangu.
Shoga yangu nawe ukiamua kutususa unatususa haswa.
Hamna Mwaju, nakuaga tu busy na shule.
Soma tu ndugu yangu, maana si wengine madaftari tushakokea moto, mabega yamejaa vijola kibao, tushakuwa raia tu wa mitaani sasa hivi.
Ah, bana vipi Dapili yupo au amesafiri?
Da Pili yupo ila katoka kidogo, kaenda kufuatilia madeni yake huko mtaani.
Anaenda kufuatilia madeni?
Madeni
Kwani siku hizi anakopesha?
wacha we mwenzangu. Da Pili sasa hivi kajianzisha na kibiashara chake kidogo cha kukopesha vyombo. Ila sasa kama unavyomjua dada yako alivyokuwa mpole, akienda kuwafuata kudai madeni hataki kumlipa. Matokeo yake tena biashara ndo hivyo, vyombo vimeisha,
Makubwa.
mtaji umekufa.
Kwani sio anaenda kumsaidia wewe?
Naida we. Yaani hapo kwenda kwenye kumsaidia sijui kwenye madeni, yani ndo hataki hata kusikia. Anasema nampotezea wateja wake. Kwa hiyo mimi nimemwacha tu apambane na hali yake.
Makubwa jamani. Jamani mpaka namuonea huruma.
Yaani hata usimuonelee huruma, maana ndo biashara aliyoichagua.
Haya bana, mimi naenda basi. Kuna sehemu naenda hivi afu nitarudi baadaye.
Haya, karibu.
Haya, kwa heri.
Haya Naida, bye.
Haya.
Sasa kilichobakia ni kuanza dili ili tupate hila. Hapa maisha yashakuwa magumu, japokuwa hii mission tunayoenda kuifanya mission yenyewe ngumu, lakini inabidi tuifanye ili maisha yetu yasonge. Au unasemaje mwanangu Chaumbea?
Hapa cha kufanya. Ndio tunapofika pale, wewe unatakiwa uwe upande wangu.
Mimi nitakuwa upande wako, nitakuwa upande wa nani sasa unadhani?
Na tufocus katika swala letu lilotupeleka. Sio tena unaanza tena Mwaju maana ataka tena akatuchanganya.
Toto, yani yule demu mwanangu ananichanganya yule. Achana na masuala ya Mwajuma, tuendelee tu kumpambania tajiri kwanza. Sasa mwanangu, hapa kitu kikubwa tunachotakiwa kukifanya katika hii mission, inabidi tujitoe akili. Alafu pale tuna beti pale. Pale kuna kuchambwa na kupigwa. Kuna yule kakao mibangi. Si, yani mimi na yeye hazihivi. Hazihivi. Akiniona tu mabangi yake yanachaluka, yanakuwa mengi mengi kichwani. Sasa hapa jinsi ya kwenda kwenda, wewe una wazo gani?
Sasa mimi nachokiwaza tunapofika pale, twende kwa ajili ya swala letu tu. Yaani masuala si ya Mwaju nini, yani tusijali.
Mimi niweke pembeni mapenzi yangu.
Ewa. Kwa sababu siku zote yani maumivu huwa hayajagi kwa maskini.
Kweli.
Kwa hiyo kama tutapigwa, tutafanyaje, lakini sisi kinachotusumbua umaskini.
Hapa kikubwa hela ndo kinachotufanya sisi tuteseke. Sisi maisha yetu magumu, sisi maskini. Tunaanza anzaje kwenda kumfesi yule demu?
Hapo ndo pale mwanangu anasema kasiri.
Tunaanza anzaje hapo? Hapo ndo pagumu hapo.
Ya, sisi watu wa kiume bwana hatuwezi kushindwa.
Kushindwa haiwezekani. Ukiachana na uwa kiume wetu tu, ila hatuna, inabidi tufosi tupate maokoto mzee.
Sasampa.
Tupate saswampa, watoto wa mjini wanaita. Naenda pale na suti yangu, oh jamani, kuna mkaka anakupenda. Hii naonekana kama jeu.
Da.
Ila ndio hivyo, sina hela, maisha yangu magumu, nitafanyaje?
Anakuambia maskini ya kwake kazi.
Maskini afu kuna ile kauli wanakuambia maskini akipata
Fulani vitu fulani vinalia mbwata.
ila sio mimi sasa hapo.
Ya wewe.
Tunategemeana, tupo maskini wawili hapo. Yangu hailii mbwata, sasa sijui yako hapo.
Hamna ila sababu mimi mwenzako navaa nguo za kubana kwa kulia mbwata haiwezekani.
Oya, sikiliza, nina mambo mengi ya kufanya, acha ujinga wako. Tunaanzaanzaje mzee? Kama dili tunafanya tufanye, kama hatufanyi tuachane nalo.
Labda hapa cha kufanya, wewe tunapofika pale, wewe unatakiwa uwe upande wangu.
Mimi nitakuwa upande wako na sasa unafikiri nitakuwa upande wa nani?
Yaani mimi nikiongea, wewe kazi yako kujazia nyama pale.
Nakuwa nakukazia pale unapoongea. Nakuwa nakazia.
Unajazia maneno.
Sawa, nitakuwa najazia pale. Hapa kikubwa kinachotusumbua sisi ni umaskini mwanangu. Yaani kama tutapata hii ida, ina maana maisha yangu kidogo kuna shoti zitapungua, lakini kama tutafeli mission sigale munu wafile munu. Sikia mwanangu, tuamue maamuzi moja ya kiume. Kama tunaenda tunapigwa huko tupigwe turudi, ili kama tujue tunapata hela au tunakosa hela. Hapa tunabeti kufa au kupona, au sio mzee?
Ya kama jeshini.
Kama vipi tufanye mpango twende, tutajua huko huko mbele. Tukiwa mbele si wanaume. We cha umbea, mimi mzee wa mikoti.
Mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Punda hapo mzigo ufike mzee. Oya twende, unakaa kaa nyuma nini mzee?
Odi odi.
Karibuni.
Kuna mpya gani tena jamani? Mbona mpendi kuwa mbali na maisha yetu lakini? Wewe si nimeshakukataa. Hapo umefuata nini?
We nini? Kwani kila nikija hapa na kufuata wewe babu? Nimekuja kuna ishu zangu za msingi zimenileta hapa. Tuliza mapepe yako wewe.
Haya, karibuni, tunawasikiliza.
Kwanza samahani, vipi tunaweza sogea pembeni kidogo tuzungumze?
Mazungumzo hayo ya aina gani? Si uongee hapa hapa na kusikiliza.
Nakuomba tafadhali, yaani ni muhimu sana. Sogea pembeni tuzungumze. Kwanza samahani kwa hichi tunachoenda kukueleza. Unamkumbuka yule tajiri niliyekuja naye siku ile pale Alifa alipomchukulia vitu vyake?
Alifa, afanyaje tena?
Kwa mpole sister. Yaani leo hakuna tatizo lolote. Ni kwamba yule jamaa ametuagiza sisi kama wajumbe. Na hasa ukizingatia chini kipindi cha kampeni. Kwa hiyo jamaa anahitaji kuwania jimbo hili.
Sasa majimbo na mimi wapi wapi? Au mimi ndo sijaelewa. Nini mnataka nifanye?
Tusizunguluke sana, acha kuzunguka mbuyu mzee. Mambo hapa yapo hivi, short and clear dada Pili. Yule jamaa anakupenda kusema za ukweli, yani anakupenda sana na anatamani muwe mwili mmoja, yani mke na mume. Amekufa ameoza,
Ndio, na kama nilivyokuambia sisi ni wajumbe tu. Na yule bwana amesema yuko tayari kufanya chochote.
kasolo kufa tu.
Sikilizeni, mimi nimeshawaelewa. Ila nendeni kamwambieni sitaki mazoea na yeye.
Nilikwambia hapa pagumu.
Ili jimbo kama la Abudi la Morogoro mjini hivi. Hata uje na sera gani? Chukui jimbo. Twende.
Vipi mwenzetu? Mbona toka utoke huko kwenye mazungumzo nakuona kama upo sawa?
Hivi unamkumbuka yule mkaka alioletwa hapa na Dasco?
Namkumbuka.
Eti amewatuma aje kuniambia kuwa ananipenda.
Da Pili bwana. Mbona unakuwa kama mtoto? Sio jamani, iko ndo kitu cha kununa kweli. Mbona kawaida tu. Ndiyo, kubali. Wewe hutaki tuwe tuna maisha mazuri jamani. Wewe mkubalie tu dadangu, maana mimi mwenzao ya maisha hapa nyumbani nimeshachoka.
Pumbavu kweli wewe. Mbona kila siku kaka watu hapa anakuja Omegah anakwambia anakupenda na unamkataa?
Yaani bora hata ungenitajia mwanaume mwingine ila sio Omegah. Omegah, hata wewe ningekupa bora umchukue. Mikotikoti ile ajaye hata kuvaa nguo za maana mimi nikamuelewa. Mimi simtaki bwana. Omegah na yule vitu viwili tofauti. Acha kujichetua.
Hello, Naomi, mambo?
Poa Mollel, za kwako?
So nzuri sana.
Kwa nini? Unaumwa?
Hapana, wala siumwi. Unajua nakupenda sana Naomi, lakini nateseka sana nikiona mnikiwa na mwanaume mwingine.
Usiseme hivyo Mollel, nipe muda, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani da, nakosa la kusema. Anyway, acha nifanye hivyo ambavyo umenielekeza Naomi.
Sawa Mollel.
Ehe, ndugu yangu nimekuja kusikiliza maana umenitoa mkuku mkuku.
Wewe tena unavyopenda uombea.
Na ndio unaninenepesha.
Basi bwana, mimi nimekuita. Nimekuita hapa nije nikwambie kitu, nishauri kitu.
Kitu gani?
Unamkumbuka yule chumbangu wa zamani yule?
Yupi huyo?
Yule anaendaga sijui kusoma huko.
Oh, yule Masai msomi. Si ndio yule kuna kipindi hadi akaa hapatikani ukakonda kidogo nusu ufe nyau wewe.
Ewa. Huyo huyo. Sasa bwana amerudi. Karudi kazidi kuwa handsome huyo. Sasa nataka turudiane. Leo kesho. Yaani hata hapa nimetoka kuongea naye kuhusu hilo hilo swala.
Sasa hapo usichokielewa kipi Naomi? Eh? Na yule mkaka wake unajua kabisa jinsi anavyokupenda. Usichokielewa hapo kipi? Kwanza yeye na yule mkaka ndo mnaendana haswa.
Ila wewe, si unajua kabisa mimi nipo kwenye mahusiano na Silva. Nipo kwenye mahusiano na Silva na siwezi nikamwacha bila sababu yoyote.
Najua sana. Ila kiukweli huyo Silva wako hamfikii hata robo Mollel. Akili kichwani mwako shoga yangu. Maana wanasemaga mapenzi upofu.
Kaka, hivi unajua Dapili anachezea bahati?
Kivipi mdogo wangu?
Kapata bahati ya kupendwa na mkaka mwenye hela kama nini, lakini hataki.
Mkaka yupi huyo?
Kuna mkaka fulani hivi alikuja juzi na yule Dasco cha umbea.
Wewe umejuaje hayo yote? Au Sister P mwenyewe ndo kakwambia?
Yeah, ndiyo Sister P kaniambia. Pia alikuja Omegah na Dasco. Nikaona ametoka pembeni wameenda kuongea. Ila kwenye maongezi yao walimwambia Dapili kuwa ametumwa na huyu mkaka ambaye amekuja kuwa anamtaka, na amesema kwamba akikubali yupo tayari kutufanyia kitu chochote. Ila cha ajabu dada yako ndo kama yupo hataki hata kusikia.
Kwa hiyo nawe una support kabisa Sister P achukuliwe na mtu ambaye hatumjui vizuri na ni mgeni hapa mtaani, si ndio?
Ha! Sawa, wewe uone itakuwa vizuri jamani, atatubadilishia maisha yetu. Au nyie hamjachoka maisha? Mimi ya maisha nimeachoka.
So kesi. Utajua cha kufanya.
Sasa sikia kaka, nikwambie. Sio naenda kumwambia, unajua nakutegemea wewe ndo mwamba wangu. Poa.
Ah, oya. Yaani hapa sina hata hamu ya kuingia humu ndani. Wewe nenda bwana, kamwambia yule demu hamtaki bwana.
Oya kikofia. Umacha mapepe basi. Sikia, wewe tuingie humu ndani, tukaonane naye. Alafu tukuje kupanga plan B.
Ah. Ah, basi twenzetu mzee. Fungua twenzetu.
Ingia, mlango uko open, ingia. Ingia bosi. Ah. Wakubwa ingieni. Karibuni.
Hey.
Ndugu zangu, karibuni sana.
Ah. Aibu yangu Haya naona mimi. Ah, kweli.
Mara akaniamini.
Masala ya umbea umbea mwenyewe mwisho wa siku nimeingia katika umbea.
Yeah, bosi ana shida sana kweli.
Ehe, mbona mko kimya?
Oya, mwelezee ajue mwanangu.
Hamna mzee, yani mimi nilifanya kama ulivyoniagiza. Kwenda mpaka kule, lakini tena bahati nzuri nilienda na ndugu yangu hapa.
Yeah.
Nilifanya tulikwenda mpaka kule tukafanya kile kitu vizuri. Ila da!
Oya, sikiliza mzee, huyu naona kama analembalemba maneno. Swala ni hivi. Yule binti amechomoa betri, hamna siri tena. Yaani yule binti amekataa kiufupi, anasema hataki hayo mambo ya mahusiano. Yaani hapo hii cha kufanya mzee, achana naye, poza maumivu tu, kila mtu aendelee na maisha yake, chukua hamsini zako mzee.
Lakini bosi, si nilikwambia kwamba yule binti ana misimamo kweli kweli. Kwa mimi nafikiri tungejaribu tena tutafute njia nyingine ambayo nyinyi wenyewe mnaitaga alternative nyingine ya kufanya mradi. Sasa
Anyway, unajua nitegemea nipate habari nzuri kwa sababu hata mlivyokuwa mmeungana mko wawili nikasema yes, hapa mambo yanakuwa poa sana. Lakini mimi sidhani kama itashindikana hivi. Umeona? Naamini hivi kwa sababu nitaongeza nguvu ya ziada.
kwenye pesa
Ehe, inabidi niongeze nguvu ya ziada kwa sababu haina yani why ishindikane. Lakini nina wazo kama ikishindikana hii kuongeza nguvu, lakini nina wazo la upande wa pili wa shilingi.